Hapo, lakini pia wakati tunazungumza hayo, unaweza kuandika komenti yako pale kwenye ukurasa wetu wa Instagram na kutuambia nini ambacho unaona kinaweza kuua timu yetu na nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kukuza na kuboresha timu yetu. Kumbuka kuna CHAN, kuna AFCON, lakini pia kuna AFCON 2027 ambao sisi pia ni wale waandaaji.
Wahanga wanaitwa.
Ni wahanga tena.
Wahanga.
Kwa nini wahanga?
Yaani muhanga wewe ndo, yani tukio linakuhusu 100%.
Kweli? Sijai kujua.
Yaani ukiwa muhanga.
Hichi Kiswahili chako hichi cha Mtewe.
Mtewe.
Mtewe si ndo amepiga wa asubuhi Mtewe.
Kule Mtewe.
Oscar wapi Mshewe.
Mshewe.
Huyu Lutengano Mbwe nini?
Mbozi.
Mbozi. Basi.
Mbozi alipiga juzi.
Mlowo.
Alipiga juzi wa Mbozi. Alifurahi mno na nikampa nafasi ya kuongea kilugha.
Wow.
Baada ya kuongea hizo SMS zilizotiririka kwenye simu. Ai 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 ai.
Kwenye simu ya studio, simu ya.
Ya studio.
Okay.
Watu kutoka huko Mbozi.
Nikajua umetoa labda namba yako ya simu.
Ai,
Maana alitoa namba hapa nanili. Kuna namba moja ya CEO ilitoka hapa bwana. Ilitokea ananipigia ananiambia.
mtu anamuuliza eti usajili Yanga wamemkamilisha nani?
Salamu alaikum.
Alamuuliza CEO Rajabu ujue.
Salamu alaikum watu wote ambao mnachukua namba mkiamini ni Irene. Salamu alaikum. Salamu alaikum Taha Taha, rafiki yangu kutoka pale Misri. Taha Taha. Anafuatilia. Tamam tamam.
Sawa sawa. Ni saa 1:55 kwa saa za Afrika Mashariki, na tupo na wewe kwenye bao la asubuhi ndani ya Bongo TZFM.
Bado kama dakika 3 tuende kuchezesha draw. Lakini bado tupo na Absa.
Yes, kwenye kampa kampa tena.
Ndio.
Ni muhimu sana watu wakafungua account She's Business.
She Business.
Na yani hapa leo ninajisikia kutoa ofa ya
Ya kumfungulia mtu.
Ila anyway, ngoja kwanza
Sasa.
Inafutwa ile
niwaze.
Ngoja.
kauli yangu ya kwanza inafutwa kijanja.
Hapana.
Ngoja tufanye jambo.
Nasema no. Nitatoa kwa muda wangu.
Subiri tuone atataka kufanya nini, lakini mimi nakwambia nitamkamata.
Subiri nitawaza.
Mbio za Upete sio ndefu.
Nakwambiaje, kama mimi mbio zangu sio ndefu, basi wewe huna mbio, umesimama.
Ile kauli yangu ya kwanza ile.
Kama mimi sina mbio, wewe umesimama.
Kijana hutaki kabisa kula kwa mantilie.
Mpaka sasa hivi ngoma bila bila hiyo. Kwa nini? Mama ntilie anayetumia nishati safi aniambie nitakuja kula kwa bei ya kutupa. Yaani bei ya kuzidi. Kama chakula chako nauza 3,000, mimi nitakula kwa 5,000.
Wow.
Mama ntilie wote wanaotumia nishati safi.
Ndio. Andike SMS tu kwenye Instagram yako ya Nazareth Upete.
Aniandike. Tena niwaambie wanaouza urojo, kama unatumia nishati safi nakuja mpaka kukupa ofa.
Na unauza urojo. Ya tangazo pale Insta.
Ofa. Sasa hiyo unatoa wewe. Mimi natoa ofa. Yaani ase sijui niwaambie.
Gift Choni akijua kwamba tu unatumia nishati safi ya kupikia, yeye atakuja na mtandao wake hapo anaotumia, ruta yake, atatoa huduma bure ya internet kwa wewe ambaye unatumia nishati safi ya
Router yake
Kumbe ndio maana ile juzi nikaona nani?
kupikia. Ni mkuu wa idara ya
Bwana.
ya internet Bongo FM.
kidogo ya internet, kidogo nitoe idara ya Luambano afadhali.
Sasa nikashangaa kuna mtu anaandika pale afa anatoa password kijeuri. Nikawa najiuliza huyu nani tena? Kumbe Rutasha bibi.
Jana tunaenda kwa jana wanaenda walikuwa njiani kwa Navuni ya DC, walikuwa wanaenda kwenye kipindi kile cha jioni, akaniambia gari la mbele lilikuwa linaendeshwa na Adam Kawalika, alafu gari ya nyuma ilikuwa inaendeshwa na Mr.
Kwenye kipindi.
Komba. Anakuambia ile internet ilivyo na kasi, ilikuwa magari yanakimbia lakini inaenda kwa magari yote mawili.
Tutakoma mwaka huu.
You can see how internet yake ilivyo strong.
Tutakoma mwaka huu. Nafikiri moja kati ya watu ambao nitawalaumu kwenye hili ni mkuu wetu Anastasia Wilherick. Ni kutoa uhuru kwa Gift Choni kumiliki internet. Ili swala litatutesa sana.
Anastasia Wilherick naye ni mmoja ya wale wanaotumia akaunti ya She Business ya Absa, na ndio maana ametoa uhuru kwa vijana kuendelea kupata nafasi hizo adhimu.
Kabisa. Na asingekuwa nayo ningeenda kumfungulia leo. Asingekuwa nayo, nilikuwa naenda kumfungulia.
Mimi natamani nipate ushuhuda kutoka kwa mtaa anaoishi Upete. Wadada hata wanne tu wakiwa na akaunti hiyo ya She Business ya Absa Bank.
Wakati hapo tunamtafuta mshindi hapo.
Wanajua basi. Wanajua basi.
Sawa sawa, tukamsikie mshindi akizungumza kwa niaba ya wale 30 wanaojishinda kiasi cha shilingi 100,000 muda huu.
Yupo hewani sasa.
Karibu sana ndani ya Bongo TZFM. Kim cha kufanya, nenda pale Absa Bank kwenye tawi lao ukafungua akaunti yako, waambie tu ile akaunti unayosikia kupitia Bongo TZFM ya She Business kupitia Absa. Piga namba za simu 0800 75 00 78, namba hizo ili uweze kupata huduma.
Kwa uharaka na unafuu. Namba hiyo ni free kabisa, free of charge. Ukipiga hata kama hauna salio, wewe unaweza kuzungumza nao, ni free kabisa.
Na usisahau pia Mshua anatoa 500,000 pale saa 2:30.
Tunaondoka hapo.
Kwa hiyo kwenye menyu yako ya kufanya malipo pale nenda kacheze, tuma buku lako kwenda kwenye nambari 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, unaandika namba yako ya siri alafu naruhusu muamala kuweza kutoka. 2:30 tutakuja kutoa mshindi mwingine ambaye atawakilisha wenzie 20 kwenye shilingi 500,000.
Sawa sawa. Muda huu tuitazame Young Africans na hili wanalolifanya hususan kwenye kuigusa jamii. Young Africans wamekuwa na utaratibu wa mara kwa mara sehemu zote wanazozitembelea Tanzania na nje ya Tanzania, kuigusa jamii kwa kutoa ama kufanya charity kwa jamii ambayo inahusika mahala ambapo wameikuta, na kufanya hivyo kumeipelekea kuitanua pia klabu yao kwa watu mbalimbali. Na ikumbukwe mwezi Januari wakati rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alipotembelea kule PSG, alipata mwaliko ule, alizungumza na Ashraf Hakimi na nyota wengine wengi kuhusiana na Tanzania na vivutio ambavyo tunavyo. Na siku ya jana tumeona Ashraf Hakimi ametoa msaada wa shilingi bilioni 1 za Kitanzania kuelekea kwenye kituo kile, lakini pia shule ile iliyoko pale Patandi jijini Arusha. Na tutaangazia pia utalii ambao pia ameufanya kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo Serengeti, Ngorongoro na sehemu nyingine nyingi huko jijini Arusha, na impact kubwa kwa utalii na hata jamii ambazo wanazigusa. Tumsikilize kwanza Ashraf Hakimi, kwa nini amekuja Tanzania, nini kimemvutia na vitu vingine vingi.
I'm so happy to be here in Tanzania. It's amazing country. I already be here playing, but it's the first time that I come to spend my holidays.
Nafurahi sana kuwa hapa Tanzania. Ni nchi nzuri. Nilikuwa awali na timu yangu, lakini ni mara yangu ya kwanza kuja kwa ajili ya mapumziko.
And like he say, Hersi, it's the first time that my foundation
Na kama alivyotangulia Hersi Said kwamba ni mara yangu ya kwanza kuisaidia jamii nje na taifa langu la Morocco.
go out from Morocco, and it's a pleasure to be
Ni jambo la kushukuru kwa mara ya kwanza mimi na taasisi yangu kuja hapa Tanzania.
the first time my foundation outside in here in Tanzania.
Kwanza kabisa ni washukuru waziri na katibu wake kufanya haya kutokea, pia kwa mkurugenzi wa shule na washukuru sana, lakini pia kwa kaka yangu Hersi ambaye mara ya kwanza nilimuona Paris uwanjani na nilimwambia nataka kuja Tanzania, na yeye alinikubalia na kusema Tanzania ni nchi nzuri.
First of all, I want to say thank you to minister and the secretary that is here to make that happen. Also to the director of the school, thank you so much. And of course, to my people, that is incredible that what you doing, and I'm here to help you every time, and it's not the first time that I'm gonna help.
Ni jambo la muhimu kwa wote kufanya jambo kubwa kama hili, haswa kwa kufanya kwenye hii shule na kuwafanya hawa watoto ndoto zao kuwa kweli.
Thank you so much.
Haikuwa rahisi. Nataka kusema asante kutoka moyoni, na niko hapa kuwasaidia, sio kwa mara moja na sio mara ya mwisho.
Thank you for make this trip amazing. It's not the end, and I hope I'm gonna come back and thank you for what you're doing for Tanzania and for these kids and for this school.
Nitakuwepo tena na tena. Sio mara ya kwanza kuja hapa.
Thank you for let me do this kind of things.
Nafikiri nataka kutengeneza kumbukumbu ya kudumu pamoja. Asante sana.
And I hope it's not the first time that I come here, and I hope that is the first part of the long history together. Thank you so much.
Yes, huyo ni Ashraf Hakimi akizungumza hapo jana pale kwenye shule ile iliyopo pale Patandi jijini Arusha.
Asante.
Lakini pia viongozi wa Yanga walizungumza na yes, walizungumza na namna ambavyo walimpokea mchezaji huyo kutokea kule Morocco, na imekuwa mara ya kwanza kwa Ashraf Hakimi kufanya charity kama hiyo nje ya nchi yake ya Morocco.
Walizungumza ila
Ni huyo ambaye anakipiga kule PSG hapo jana wakati akifanya hivyo jijini Arusha. Kwanza impact yake kwa jamii ikoje?
Sema kuna watu wamechukulia kawaida sana, lakini kwangu mimi nimetazama kwa uwanda mkubwa sana, kwa sababu unapozungumza wachezaji wanapokuja kwenye mapumziko mara nyingi sana huwa wanafanya vitu vya kwao private, yani yeye kama yeye. Kuna wachezaji wengi sana wamekuja hapa. Sofyan Amrabat amekuja pia Tanzania, lakini yes, lakini haujaona kile ambacho amekifanya kama ambacho amekifanya Ashraf.
Alikuwa Mikumi.
Sio kwamba labda huenda alikosa watu ambao wanaweza wakaja kumpa, huenda pia hakukuwepo na watu ambao wamemshawishi kuweza kufanya hicho kitu, kwa sababu yeye alikuja kama yeye kwenye mapumziko. Lakini kama ulivyomsikia hapo Hakimi amesema kwamba mwanzoni kabisa walipokutana na Hersi alikuja akamzungumzia kwamba Tanzania ipo hivi na hivi na hivi, na Hakimi akasema yeye mwenyewe kwamba anatamani kuja na engineer atakuwa mgeni wake kwenye hayo mazungumzo.
Mwenyeji wake.
Yes, yeye mwenyeji wake. Sasa ukitazama maeneo ambayo amepita na ukitazama namna ambavyo Hakimi amekuwa anafuatiliwa sana, sio tu Tanzania lakini pia duniani, sio tu Morocco, hata huko Kwenye mataifa ya watu wengine wamekuwa wanamfuatilia, hususan yale matukio ambayo alikuwepo nayo hapa katikati majuzi juzi. Muangalie kwenye timu yake ya PSG, lakini muangalie taifa lake la Morocco pia limefika sehemu gani kwenye mafanikio, kwa maana pia kwenye michuano mikubwa, kwa maana ya World Cup. Sasa unapokuja kutazama impact yake, ni watu wangapi ambao Ashraf anao kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo hapo jana aliposti kile ambapo alikuwepo.
Wachezaji wenzake wa timu kubwa.
Yes, Sasa
Nakuambia tu posti yoyote anayoposti Ashraf Hakimi inafika Mbappe.
inaguswa na Mbappe.
Yaani lazima Mbappe ndo partner wake, naweza kusema mkubwa zaidi anayetambulika kimpira.
Ndio.
Yupo yule rafiki yake aliyesafiri naye anaitwa Selu kama sikosei. Yule wamekuwepo wote tangu Borussia Dortmund, lakini pia wamekuwa kwenye mtaa mmoja pale nchini Hispania. Ukumbuke Ashraf Hakimi ni mzaliwa wa Hispania. Wamekuwa pamoja mtaani. Lakini ukizungumza mchezaji waliokutana ambaye ni star wa dunia ni Kylian Mbappe. Lakini pia ukumbuke hapo PSG wote wataona kila kitu.
Yes, sasa kama hivyo tunaenda kutengeneza nini kwenye upande wetu wa utalii? Ina maana tunakuja kutengeneza watu wengine wapya ambao tunaweza tukaja tukawapata baadaye. Hawezi kusema kwamba niliona kwa Ashraf, lakini huenda ameona, ndio maana akaja kuja kutembelea kwenye haya maeneo ambayo sisi tunayaona ni maeneo mazuri. Na kwenye hili hapa kwangu mimi nadhani engineer anastahili kupongezwa kwa hiki kitu ambacho anakifanya. Si mara ya kwanza nimemsikia kuhusiana na masuala ya utalii. Yaani mtu anaweza akawa anachukulia kauli ni kawaida kwamba amezungumza na mchezaji fulani na fulani au amekutana na mchezaji fulani fulani na akazungumza. Na nimsikia siku moja kwenye mahojiano yake ambayo alikuwa anafanya na kituo kimoja cha nje, alizungumza pia kuhusiana na uzuri wa Tanzania na akazungumza kuhusiana na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona haya matukio wanafanya Simba kwa ukubwa kwenye Visit Tanzania, wanapokwenda kuzunguka na sehemu wakienda mara wamemkabidhi jezi, jezi imeandikwa Visit Tanzania. Kuna namna fulani pia engineer amekuja kitofauti, anafanya haya matukio ni kwa ukubwa ambao watu wanachukulia ni udogo, lakini ni kubwa kweli kweli. Unakuja kuzungumzia shule ambayo amepita, wale watoto ambao wamekutana na Hakimi, unadhani ni kiasi gani ambavyo wamejifeel ama wametamani kupata kufikia ndoto?
Ni historia inaachwa yenye thamani.
Yes, shule ile ambayo ametembelea itakuwepo vizazi na vizazi kwamba hapa Hakimi alikuja. Niwakumbushe kuna kipindi timu imewahi kuja kucheza, I think ilikuwaga ni Brazil. Ilikuja kucheza. Kuna hoteli ambayo wachezaji walifikia kwenye hoteli ile. Wachezaji ile hoteli, unajua ukifika kwenye mahoteli huwa kuna majina wanatengeneza. Labda hoteli unaweza ukaita, unashangaa inaitwa Serengeti, nyingine inaitwa Mikumi, yani yale vile vyumba vya kulalia ndani. Unashangaa chumba kinaitwa Mikumi, kinaitwa Serengeti. Sasa kile chumba, ile hoteli vyumba vyake vimetengenezewa majina ya wachezaji ambao walikuwa wamelala kwenye hivyo vyumba. Kwa hiyo kuna chumba cha kaka, kuna chumba cha nani. Sasa kwenye hayo mazingira ina maana yani kuna kumbukumbu ambazo zinabakia miaka na miaka ambazo haziwezi kuisha. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Young Africans, kitu ambacho wanakifanya hivi sasa ni kitu ambacho kinastahili pongezi. Yani wanastahili kwenda kupewa kile ambacho walistahili. Na hivi ndivyo ambavyo vilabu vingine ambavyo vinahitaji kukua vinatakiwa kufanya hivyo. Kama unahitaji wawekezaji zaidi, wafadhili waje kwenye klabu yako waweze kuwekeza, unatakiwa kufanya hivi vitu tofauti na hivi ambavyo watu wanaviona. Nimekuwa nasikia watu sana wanalalamika kwamba tunakosa wadhamini kwa sababu labda timu zetu sio kubwa kwenye mitandao ya Instagram nini. Sasa kama unapata mchezaji kama huyu anakuja unamposti kwenye page yako na yeye akaposti kwenye page yake, ina maana unapata interaction ambayo wewe hukuwa nayo kipindi cha nyuma, inaongezeka kwenye page yako. Na hivi ndivyo ambavyo Young Africans inazidi kujiuza mbali na mbali, na siku moja mtu anaweza akatoka huko akatoka Ufaransa akaja kwa sababu ya Young Africans, ni kwa sababu aliona Ashraf Hakimi ameposti na akaja kujua kwamba kumbe Tanzania kuna klabu inaitwa Young Africans ambayo rais wao ni Engineer Hersi ambaye alitengeneza mahusiano na nani? Na Ashraf Hakimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho vilabu vyetu pia vinatakiwa kuangalia kwenda mbali kutafuta masoko. Yaani masoko sio lazima tu wewe uende kuzungumza na kampuni. Wewe pia unaweza ukafanya uwekezaji wako binafsi ambao kampuni likaona kwamba ala, yani kama Ashraf amewaheshimu Young Africans amefika pale, sioni shaka na mimi kuja kuweka pesa yangu kwa Young Africans kwa sababu nitaonekana mbali zaidi, kwa sababu hii haiwezi kuwa moja tu kwa Young Africans, na maana Young Africans watakuja na watu wengine zaidi, mimi nitaonekana zaidi. Kwa hiyo wanastahili pongezi, Wanastahili mkono wa juu kwa kile ambacho wamekifanya.
Kabisa. Sawa sawa, namna hiyo pia inaongeza thamani kwenye utalii wa nchi yetu kwa kuvutia wageni wengine mbalimbali, lakini pia inaongeza uzito pia kwa sababu tumekuwa tukiona Serengeti mara kwa mara ikichukua nafasi ya kwanza kwa kufanya vizuri zaidi huko mwaka imekuwa ikichukua hiyo kama super brand ama super national park kwenye ukanda wa kimataifa.
Best, yeah, best.
Yes.
Nafikiri anakuwa ni mchezaji mwingine. Nilikuwa najaribu kukumbuka baadhi ya wachezaji ambao walishatembelea mbuga zetu wenye title kubwa.
Wenye majina makubwa.
Morgan Schneiderlin, kiungo wa zamani wa Man United, Ander Herrera, kiungo wa zamani pia wa Man United.
Ndio.
Sasa hivi yupo Sofyan Amrabat Mikumi, lakini pia utakumbuka moja kati ya nyota ambao wana majina makubwa Wesley Sneijder,
Sawa.
Yes.
nyota wa zamani wa Inter Milan pamoja na timu ya taifa ya Uholanzi, na juzi juzi alikuja Mauro Icardi pamoja na mke wake Wanda, walikuwa pale maeneo ya Serengeti, baadaye wakaenda Zanzibar. Kwa hiyo tunazidi kutengeneza, lakini kwa Achraf kitu ambacho kimekuwa cha ziada ni namna ambavyo amegusa maisha ya watu moja kwa moja,
Ndio.
Yes.
kwa maana ya kwenda kutoa msaada wenye thamani ya zaidi ya bilioni 1. Sio pesa ndogo hii.
Kabisa.
Na watu wengi wanaweza kachukulia poa kwa sababu ukipiga hesabu za pesa anayolipwa PSG ni hesabu ya siku 9 na masaa 8. Kwa hiyo tunaposema wachezaji wetu mpira unalipa, Achraf Hakimi bilioni 1 ni hesabu ya siku 9 na masaa 8.
Yeah, ni wiki, yeah. Wow.
Tayari ameshaipata.
Ameshapata bilioni 1 pale PSG.
Sawa. Sawa, hiyo ndio tulikuwa nao kwenye Kampa Kampa tena asubuhi ya leo. Kwingineko sasa tunaye stori nyingine za kwingineko tu. Tunatoka hapa tunakuambia tu kwamba 2:30 pale tunakwenda kumtoa yule mshindi wa shilingi 500,000 akiwa na wenzake 20 asubuhi ya leo. Cheza sasa muda huu ili tuweze kupata kuwapa fedha hizo kutoka kwa Mshua, kwa sababu Mshua yeye hana shida, anachotamani kupata ni wewe uweze kuwa milionea asubuhi ya leo. Tutoke hapo ambapo tulikuwepo, tuende kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Amesema kuwa wao watafanya mabadiliko ya kikosi chao katika kikosi hicho cha Simba Sport ili kujenga timu yenye ushindani msimu ujao. Akizungumza na Robert Mihayo Jandika, Mangungu amewataka mashabiki kutulia, hususan kipindi hiki ambacho mnyama anakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye dirisha la usajili kikosini mwao.
Ahadi yetu ni tangu mwanzo, baada ya msimu tumesema tunaifanyia kazi hiyo taarifa ya benchi ya ufundi na tutafanya marekebisho yanayohitajika katika maeneo yote muhimu ili kujenga upya timu yetu na iwe na ushindani mzuri zaidi katika mashindano yanayoshiriki.
Pengine kumekuwa na kuongezwa kwa mikataba kwa wachezaji ambao wamekuwa wanafanya vizuri, lakini pia sitofahamu yawezekana zikawepo nyingi kwamba kuna baadhi ya nyota ambao mpaka hivi sasa bado jambo lipo kimya ili hali wamemaliza mkataba. Una kipi ambacho ungetamani kuwaweka wazi wana Simba kuhusiana na wachezaji wenu wote muhimu ambao mngetamani kuwa nao kwa msimu unaokuja?
Taarifa zote zinazohusu usajili na mabadiliko zitatolewa kupitia katika taarifa zetu rasmi za klabu. Kwa hiyo wacha tuendelee kufanyia kazi na tutakapokuwa tayari kutoa taarifa husika tutatoa.
Yes, huyo ni Murtaza Mangungu akizungumza na Robert Mihayo Jandika kuelekea katika dirisha la usajili kunako Simba Sports Club.
Chuma hicho.
Simba wana ukakasi wapi zaidi ambapo mpaka Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba akiwaambia wana Simba kwamba watulie, wakae mkao wa kula kwa sababu mazuri yanakuja. Maana mnaanza kwa kucheka ndugu zangu.
Nimeshangaa Lutengano kacheka.
Ai, kabla upite hajajibu, mimi hicho nichekesha ni amekimbia. Yaani ameyeye, unajua unaweza ukapewa linki afuka kala kona, yani ukaizungukia linki upande wa pili.
Mangungu bana. Nafikiri Simba inahitaji marekebisho makubwa sana. Yaani kiukweli.
Mbona kama anavyozungumza Mangungu sio marekebisho hayo, lakini watu wanaoleta ni watu kweli.
Simba inahitaji marekebisho makubwa. Kurudi, unajua ukizungumzia Simba as a team haina timu mbaya hivyo. Lakini ukizungumzia Simba yenye malengo yale, ina timu inayohitaji marekebisho makubwa. Simba wanahitaji kusajili si chini ya wachezaji 10 wenye uwezo mkubwa wa kuingia moja kwa moja kikosini, ama wenye uwezo Wa kwenda compete kwa ajili ya kucheza kikosi cha kwanza. Nimeona wanahusisha na baadhi ya wachezaji. Bahati mbaya mimi ambacho huwa nakiona kwa Simba, na sijui sasa ndo watu watanitem vipi, lakini mimi sijui imekuwaje mpaka tena tunaanza kuulizana kwamba wana Simba mnataka nafasi gani tusajili. Sijui kwa nini imekuja hivyo, lakini mimi nilidhani ni muda wa kufanya ripoti ya kiufundi, kwa sababu mashabiki wao huwa wanapendekeza wachezaji wao, na usipowapata hao wachezaji waliowapendekeza wakawaona kwingine, mashabiki watakuja question kitu ambacho wewe husiki nacho. Nitakupa mfano mwepesi.
Sawa.
Serge Pokou alikuwa anatajwa kujiunga na Simba, lakini hakuna kiongozi yoyote wa Simba aliyewahi kusema kwamba wanamtaka Serge Pokou ama kocha yoyote. Lakini watu kwa sababu walishaivumisha hiyo tetesi, jana baada ya kutangazwa na El Hilal Omdurman, nikaona baadhi ya watu wameanza maneno kwamba uongozi wa Simba sijui na nini, kumbe hata hajawahi kuwa hivyo. Sasa nashindwa kuelewa kwamba mtu mpaka anakuja kuuliza mitandaoni mashabiki kwamba tusajili kwenye nafasi gani, ni kitu gani ambacho yeye hakioni. Ni kweli kuna wachezaji ambao walishawahi kusajiliwa kwa nguvu ya mashabiki. Lakini je, Simba inapaswa kwenda kwa nguvu ya mashabiki kwa hali yake? Je, Simba inapaswa kusajili kwa sababu mashabiki wamemtaka huyo mchezaji ama kwa sababu ripoti za kiufundi zinabainisha hivyo? Na bahati mbaya ni kwamba mimi natetea sana watu wanaosema Simba inasajili bila kocha, kwa sababu ninachokiamini mkurugenzi wa ufundi anaweza kasajili timu ambaye ni Juma Mgunda. Lakini ukija kwenye mantiki hiyo hiyo, kama Juma Mgunda yupo mkurugenzi wa ufundi, mashabiki wanaingiaje tena hapa? Yaani tunataka mashabiki wapendekeze wachezaji, watapendekeza wangapi? Vipi kama wakikwambia umlete Imam Ashuru utamleta? Wakikwambia umlete Marcel Allende au Shalulile utamleta? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika lakini sioni haja kuvifanya kwenye dirisha hili. Nafikiri kulikuwa na haja watu wakastiki kwenye mambo masuala ya kiufundi na mahitaji ya kiufundi zaidi. Simba ukitazama ndani ya pitch inahitaji wachezaji wasiopungua 10 wenye uwezo mkubwa, sio wachezaji ili mradi tu wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji ambao wakija pale wataingia moja kwa moja kikosini. Eneo pekee ambalo Simba alihitaji marekebisho ni eneo la goalkeeping. Sioni kama linahitaji marekebisho mpaka sasa hivi. Kama Ayubu Lakred atasalia, Manula atasalia, Hussein Abel pamoja na Ali Salim Khator, nafikiri wanaweza kumtoa Ali Feruz kwa mkopo ili aweze kuendelea kugain experience lakini kupata game time. Lakini kwa waliosalia wanatosha kuweza kuwavusha na kuwapeleka kwenye levels ambazo wanazihitaji. Definitely kwangu Simba inahitaji marekebisho makubwa kuliko watu wanavyoweza kuwa wanaizungumza.
Sawa sawa. Hayo ndio tulikuwa nayo kwa Simba Sports kupitia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu akizungumza.
Na labda ni shadadize kidogo. Jamani, Simba sio mbovu hivyo. Yaani Simba sio mbovu hivyo inavyozungumzwa. Inahitaji marekebisho makubwa, lakini sio timu ya kubeza.
kuna ubovu na marekebisho.
Yes.
Okay.
Na kuna timu ambayo sio mbovu na kuna timu ambayo ni mbovu sana. Simba inapitia changamoto nyingi za ndani na nje ya kiwanja, lakini ndani ya kiwanja changamoto zake ni za kawaida kitimu, zinatatulika. Sijui kama unanielewa.
Sawa.
Yes.
Dakika moja imesalia, naomba uwapitishe watu namna ya kuweza kupata ushindi kupitia mshua, kwa sababu 2:30 pale 500,000 inakwenda kutoka kwa watu 20 asubuhi ya leo.
Ndio. Sasa.